So guys, music fraternity ina face a very sad moments right now. Hii ni baada ya kukuwa confirmed that the Gengetone artist Shalkido aliweza kupata accident na ako ICU. Manze, it's a very sad news kwa wasee wote ambao wanadu music, wasee wote ambao wameishi kufollow Shalkido. Tunamjua since akiwa kwa group ya alikuwa group ya Sailors. Na after the group ilikuwa dissolved, kila mtu akaingia ingia, manze yeye alibaki hapo hivyo kukuwa consistent, akaanza kuimba zile mugidi zake na life haikukuwa fiti until akaweza kucome out na akaambia Wakenya, manze life is not easy kusaidia yake, akona mtoi, akona wife, manze vitu zinakuwa tu ni hard sana sana. Then nakumbuka aliweza kuitwa pale kwa Obinna TV, akaweza kushare story. Watu walichangamka pale, watu wenye walikuwa touched na hiyo story, wasee tulichangamka na tukaweza kumake sure that manze huu kijana mdogo sana anaweza kurudi kustabilize life yake. Then tukaona pia Eriko, the Prezo mwenyewe manzee aliingia pale hivyo na akaweza ni alimshikia nduthi, eh? Eriko aliweza kumshikia nduthi na at least ku make sure life yake ina go on smoothly, apart from just music. Guys, kuna hii swali yenye Obinna aliuliza, wewe unajua ku drive nduthi? Then nakumbuka alisema yeye anajua, na pia akaulizwa kama ako na DL, ikakuwa ni aje, mi nimeisomea tu mtaani, lakini mi ni kigonyi ule mdeadly, so nikipata hii mashini, mi nitapiga nayo mboka mbaya sana. So haiku take long, Eric Omondi akarespond teketeke, akabaiwa nduthi na life yake ika move on smoothly. Ikawa ni aje, Obinna pia akamshikia keja mahali, akamlipia mabills kadha kadhaa pale, na ikakuwa ni life yake zani yeye ajitume kimwanaume alishe familia. Of course nakumbuka alipewa pia zile magigs kidogo kama brand influencer, sio mavitu kama hizo, na ikakuwa yenyewe tulikuwa tunatarajia kijana arudi fiti, arudi kwa fit zake poa, aweze kustabilize, achape ngoma, na pia tulikuwa tuna hope anaweza kubring back mandugu zake ambao alikuwa anapiga nao ngoma pale kama Silas Gang. So guys, asubuhi ya jana manzee, the entire nation, the entire music fraternity ika wake up to a very sad news kusikia Shalkido amepata serious accident na akiwa kwa hiyo nduthi manze, na akakimbizwa pale hivyo KU referral, na tumepata hiyo updates, hizo developing story vile zimekuwa manze. Mi sijuangi nini nasumbuanga madoki, lakini thanks to doki mwenye alimsaidia, aliweza kurespond immediately. That is what we call serving, doing the right thing. Ile kitu, ile kiapo yenye ulichukua to protect and to preserve life. Hiyo ndio kitu yenyewe doki alifanya manze. Big shout out to you place yote huko manze. But hii wacha ikue manze ni just an eye opener to each and every one of us manze. If you are tuna drive pale hivyo kwa tuko tutatumia public roads manze, wacha tukue very careful. Kila msee akue tu very careful. Hatuwezi sema ni nani alikuwa wrong side, hatuwezi sema ni nini ili happen kwa sababu we were not there, but the information that is there ni ati umse alicrash mbaya sana. So tunamwish quick recovery place yenye yako manze. Naomba tu God akutoe kwa hiyo situation yenye uko na urudi back to your Stable health. But then tunasikia pia manze alivunjika mguu, lakini kuna vile jo amejaribu kuistabilize kiasi, na whatever is shocking everyone right now, kenye inafanya wasee jo wanahuzunika sana ni ati manze Shalkido amekuwa na internal bleeding, amekuwa na internal bleeding na kwa head manze, na hiyo tunajuanga ni kitu serious sana. Kenye tunaomba tu ni God aweze kumprotect pale na aweze kumtoa pale alive, aweze kucheki manze familia yake ikigrow, aweze kulisha familia yake akiendeleanga, ama vipi? So till next time, goodbye.